Niliona watu wengi wanapaswa kuvuka kwenda ng'ambo ile, ndio wao wameshinda. Lakini kadri walivyokuwa wanasogea, palionekana katikati kuna bahari kubwa, hakuna anayeweza kuvuka. Sasa watu wakifika pembezoni mwa bahari walikuwa na kwama, hawawezi kwenda ng'ambo. Nikiwa na mimi nimekumbuka ile ndoto ng'ambo hapa, ghafla wakati na mimi nimefika, tunahitaji kuvuka, tukiwa na mke wangu kwenye ile ndoto, lilishuka gogo likiwa limeshikwa na mnyororo huku na huku, ile gogo refu likashuka likakaa juu ya bahari, likawa lina uwezo wa kuvuka ng'ambo hii na ng'ambo ile. Baada ya lile gogo kuvuka, kuna watu waliokuwa wanajitahidi kuvuka kwenye lile gogo, wakawa wanavuka. Sasa ni wengi, kwa sababu tulikuwa tumerundikana ng'ambo ya ile bahari. Wakati wanaendelea kuvuka, kila aliyevuka pale alikuwa anavuka salama. Sasa ilipofika zamu yangu, napoingia kuvuka, nikakuta ni mwili wa askofu ambao ndio ulioshushwa, ndio umetengeneza daraja kwenda ng'ambo na ng'ambo. Mungu akaniambia hivi, huyu ndio nimemuweka kwa ajili ya kuwavusha watu, kila atakayevuka juu yake hatapotea. Mungu awabariki sana. Nina jumbe nyingi sana, lakini muda hautoshi. Mbarikiwe sana.